Wana Simba mna trend sana sasa hivi mitandaoni huko.
Kwenye eneo gani?
Kila eneo.
Sisi ni club namba 1 kufuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii barani Afrika. Club namba 1. Yes. Club namba 2 Instagram baada ya Al Ahly ni Simba Sports Club. Club namba 1 Twitter, mtandao wa X wa Twitter, Simba Sports Club. TikTok tunafanya vizuri everywhere. Kwa sisi kufuatiliwa sio jambo la kushangaza. Na Simba tuna brand nyingi. Tuna wachezaji ambao ni brandi, msemaji ambaye ni brandi, viongozi ni brand. Kwa sisi kila kitu chetu ni brand, ndio maana ufuatiliaji wake ni mkubwa mno.
Na wewe umejenga kwamba na wewe ni brand unafuatiliwa sana.
Yeah, namba 1 Afrika hii, yes.
Ndio ile mpaka bungeni ukitajwa jina lako makofi yanakuwa ni mengi sana, hapo unaona sifa.
Vibaya mno.
Unasimama kwa madaha.
Juzi kwenye mkutano wa CCM nimetajwa pale watu Comrade Amos Makalla akataja pale, semaji la CAF, mashine ya kuongea iko hapa.
Pole ndugu yangu.
Wewe mimi sio mtu wa kawaida wewe. Shavuka huko.
Ushavuka huko. Na wala sio shida zako.
Dunia inanitambua. Na ndo raha ya Simba. Simba inakupa nafasi ya wewe kuwa mtu mashuhuri.
Na hii inakuwa ina maana gani kwako lakini ukiwa unaona kama vile, kwa sababu watu mashuhuri ni wengi, ila ukitajwa wewe shangwe inakuwa ni kubwa sana.
Mapenzi ya watu na mapenzi ya watu na mtu wao. Na unapofanya kazi za watu lazima upate mrejesho kama huo. Lakini kubwa kabisa ni riziki. Mwenyezi Mungu ndo anajalia hilo. Kwa hiyo hata upambane kuliziba jua kwa ungo haufanikiwi, kwa sababu hii Mungu ndo amenipa bana. Hii bana Ahmed chukua.
Sasa hivi Simba ikicheza, watu wengi macho masikio kwenye hiyo game wanaangalia ni kwamba ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea.
Mechi zetu zinafuatiliwa sana kwa sababu ndani ya kiwanja wakati Simba anacheza kuna Elie Mpanzu. Nani hataki kumuona Elie Mpanzu akifanya kazi zake? Simba ikicheza kuna Abdulrazak Hamza. Nani hataki kumuona Abdulrazak Hamza? Na mimi nikwambie kitu kimoja, hata wapinzani wetu wanapenda kuangalia mechi zetu kwa sababu wanaenjoy kuiona Simba na wanajifunza vitu vingi sana. Simba ikicheza ndani kuna Mohamed Hussein Tshabalala, ndani kuna Shomari Kapombe, ndani kuna mashine ya kuitwa Musa Kamara. Nani hataki kuona vitu vizuri? Sifa kubwa ya binadamu, ameumbiwa kupenda vitu vizuri. Na ndio maana hata shetani akitaka kumkamata binadamu anamkamata kwenye vitu vizuri vizuri. Mtoto mweupe kama wewe hivi, shetani anakutengenezea mazingira ya kushawishika. Kwa hiyo kwa kuwa binadamu nature yake ni kupenda vitu vizuri, na vitu vizuri vinapatikana Simba Sports Club, ndio maana mechi zetu zinatazamwa na watu wengi zaidi. Na mimi nakwambia Simba ikicheza, kwa mfano Simba anacheza alafu kuna mechi ya timu nyingine na wenyewe wanacheza muda huo huo. Kwa mfano Simba anacheza na Fountain, alafu wakati huo huo Namungo anacheza na Pamba Jiji muda huo huo. Wale wachezaji wanalalamika wa timu ya Ruangwa, wa timu ya Namungo na timu ya Pamba wanalalamika, kwa nini mmetupangia muda mmoja na Simba, tunakosa kuiona Simba ikicheza?
Yaani hadi wachezaji wanatamani kuiona Simba ikicheza.
Na huo ni mfano tu.
Kuna vitu wanajifunza au?
Kwa mfano nyuma mwiko anacheza na Azam na Simba anacheza muda huo huo labda na Tabora Jiji,
Tabora United.
ndo hao hao. Nyuma mwiko wachezaji wake wanalalamika, wachezaji wa Azam wanalalamika kwamba bodi ya ligi imekuwaje, hawasemi lakini wanazungumza, imekuwaje, yani hawatoi malalamiko rasmi, imekuwaje mmetupangia mechi muda mmoja na Simba, na wakimaliza mechi immediately wanakwenda kuangalia marudio saa 4 kamili.
Sasa hawasemi lakini wanazungumza.
Simba Sports Club
Yaani kwamba mpaka wachezaji wa Yanga pia wanakuja kujifunza kwenu.
kuenjoy Jen Kishai na kujifunza pia kaka,
Wanakuja tu kuenjoy lakini sio kujifunza. Mimi sio kaka.
ndo wao
Mimi dada, rekebisha hapo semaji.
dada. Kuna winga kama Elie Mpanzu Afrika hii hakuna, manake kila mtu anataka kumuona Elie Mpanzu anachezaje. Ndio maana wanawahi kuangalia marudio saa 4 kamili usiku, na ikitokea wamechelewa Azam kuweka marudio wakaweka Etuglu, watu wana mind.
Hiyo ni Simba Sports Club. Ndio maana mechi zetu zimekuwa na mvuto sana, kwa sababu watu wana shauku ya kutaka kuona wachezaji wa Simba. Unapata raha, unakwenda kumuona Yusuf Kagoma. Jen, usichwele wewe nini? Kagoma yuko pale. Unapata raha kwenda kumuona Fabrice Luamba Ngoma. Hawa wachezaji unaweza kuwaona Europe tu,
Kwamba hapa hakuna.
lakini unawaona hawa watu wakicheza katika uwanja Ali Hassan Mwinyi. Ni raha kiasi gani Simba tunawapa Watanzania.